Ndugu zangu, tumejenga hospitali za wilaya katika kila wilaya, hazikuwepo hizi. Mnazi Mmoja ilizidiwa, kasema tujenge wilayani kwanza, kila wilaya, halafu tujenge za mikoa. Tumeanza na mkoa wa Mjini Magharibi pale Lumumba, tutaendelea katika mikoa mingine yote, tuwe tuna hospitali za mikoa kabla hospitali ya Mnazi Mmoja. Hospitali ya Mnazi Mmoja imeshapata mkopo wa dola milioni 32 ya kuikarabati iwe hospitali mpya. Lakini tumeshaingia mkataba na Wakorea kujenga hospitali ya kisasa kabisa ya vitanda 600 Binguni. Hiyo ndio itakuwa huduma ya afya katika nchi hii, itakamilika. Sasa watu wakipanda majukwaani wakawa wanasema, unajua zinajengwa hospitali, ufisadi. Ufisadi upi? Mimi ninavyojua ufisadi ni pale unaposema kwamba tumepata pesa lakini hakuna kitu kinachoonekana. Tumepata pesa na hospitali zinaonekana na nyingine zinakuja. Ufisadi upi sasa? Hii ni propaganda ya kutaka kuwaaminisha wananchi kwamba serikali hii ni ya kifisadi. Sisi tunasema hatusikilizi maneno yao. Ndugu zangu wa Tumbatu, nakupeni habari njema. Ukiacha ghorofa la skuli lililoko pale, msingi umeshaanza kuchimbwa wa ghorofa la hospitali pale pale Tumbatu. Na kwengine tunakwenda. Tumetekeleza mambo mengi sana. Tumewaahidi wananchi na tumetekeleza. Na tutaendelea kutekeleza katika kipindi kilichobaki. Mfano mzuri ni elimu. Maghorofa haya ya shule za msingi, shule za sekondari yanaendelea kujengwa kila upande. Lengo letu ni kuhakikisha tuna mkondo mmoja tu, wanafunzi wanasoma asubuhi peke yake. Na tutafikia hiyo hatua kwa sababu kama alivyosema mkuu wa mkoa hapa, mwaka huu wa fedha tayari madarasa yale ya chini yatakarabatiwa na skuli za ghorofa zitaendelea kujengwa. Tutahakikisha kwamba elimu yetu inakuwa ya kisasa, inakuwa bora. Na habari njema ni kwamba hata matokeo ya mitihani ya form 6 na form 4 yameshaanza kuwa mazuri sana ya Zanzibar. Vijana wetu wanafaulu vizuri sana, sababu skuli zetu sasa hivi zina maabara, skuli zetu zina maktaba, skuli zetu zina vyumba vya kompyuta. Alimradi wanasoma katika mazingira mazuri, lazima watafanya vizuri. Endelea kuzijenga skuli hizi. Na wale wote wanaodhani, wanaosema kwamba wao bado hawajapata skuli za ghorofa wasiwe na wasiwasi. Kuna skuli mpya 25 zinakuja. Mkataba tumeshatia, fedha imeshapatikana, zitaanza kujengwa skuli mpya 25 za ghorofa katika maeneo mbalimbali. Waliokuwa hawajapata wakae mkao wa kula, skuli mpya zinakuja.